Yesterday's incident, particularly around St. Stephen.
Bila shaka huyo ni Gavana Profesa Peter Anyang' Nyong'o, gavana wa kaunti ya Kisumu, akizungumzia masuala mbalimbali, ambapo amesema kwamba watu 8 tayari wametiwa mbaroni na watakuwa wanafikishwa mahakamani wakati wowote kutoka sasa, ambapo uchunguzi pia unaendelea, si uchunguzi tu kwamba walihusika, lakini pia uchunguzi kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kubaini yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Pia akisema wale ambao wanajificha kwa kutumia majina fiche kwenye mitandao ya kijamii watabainika na uchunguzi umeanza kuwafikia. Pia amewasuta wale viongozi ambao wanatafuta viti vya kisiasa katika eneo lile la Kisumu kwamba wasite kuwatumia vijana kwa kuweza kuwahonga ama kuwafadhili kufanya vurugu, akisema kwamba pia wao mkono wa sheria utawafikia. Tuelekee katika makao makuu ya tume ya uchaguzi IEBC hapa Nairobi, ambapo mwenzangu yuko pale ambaye ni Ian Keitani amekuwa pale. Tuzungumzie suala hilo, lakini kwanza tusikize hili. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesutwa vikali kwa kimya chake huku visa vya uhuni na uharibifu wa mali vikiendelea kushuhudiwa siku chache kabla ya uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou. Chama cha Kenya National Congress kimeitaka IEBC kuwachukulia hatua kali viongozi wa kisiasa wanaofadhili ghasia kupitia kwa magenge ya wahuni, huku akisema Wakenya wanaendelea kupoteza uaminifu kwa tume hiyo kuandaa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Aidha, Ben Gisore, katibu mkuu wa chama hicho, ameitaka IEBC kuijaza pengo la mkurugenzi mkuu wa tume hiyo iliyoachwa wazi baada ya Marjan Hussein Marjan kuacha kazi.
KNC. The key to a brighter Kenya. KNC. We're calling upon the IEBC to use the IEBC Act, which gives them the powers. Number one, to rein in on goonism. As KNC, we condemn in the strongest terms what we have seen across the country. People must be allowed to express and to sell their ideas to wananchi without interference. For instance, what happened in Kisii, where we saw goons in the presence of police officers. That is not how a state runs. That is not how a democratic nation runs.
The government should show political will as we prepare for the next general elections. So we have to prepare a very good ground, a very healthy ground for democratic competition. Every party should be given the space it requires to sell their policies, to go about talking to wananchi, so that we can have a very peaceful election come the year 2027.
I want to assure you that I want to assure the public that KNC will dominate come 2027 election. KNC will dominate not only in Kakamega, but will do everything possible for KNC to dominate in the entire part of Western.
Bila shaka, na hiyo ni taarifa ambayo inazungumzia masuala hayo ya IEBC ikitakiwa kwamba iweze kuwajibika na kujitoa waziwazi. Nataka tuelekee katika makao makuu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka.